Farao anamuuliza Musa kwamba niwape ruhusa muende huko jangwani kumtumikia Bwana, mtakwenda na wakina nani? Jibu nasema kwamba tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na wanyama wetu, tutakwenda na familia zetu. Je, wewe kwenye makambi haya utakuja na watoto wako au utakuja mwenyewe? Ujioji. Ni lazima tuje na familia zetu, tuje na wanyama wetu, kwa maana imetupasa kumfanyia Bwana nini? Wengine hawajui kwamba makambi ni sikukuu. Imetupasa kumfanyia Bwana nini? Sikukuu ina huzuni. Sikukuu inajumuisha watu wote. Watu wote. Hata jirani yako mwalike, mwambie karibu kwenye makambi Matondo. Karibu kwenye makambi Matondo. Sisi tunaenda kumfanyia Bwana sikukuu. Karibu kwenye sikukuu yetu ya vibanda. Tena unapomwalika muoneshe uso wa furaha, ili ajiulize kwa nini ana furaha na sikukuu hiyo. Tena akikuuliza zaidi, mwambie Bwana imempasa kufanyia sikukuu maana ameniita. Halo? Usiende kumwalika jirani yako ukiwa umenuna, ukiwa huna tabasamu. Hebu tufungue pamoja katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 9 mstari ule wa 10. Mstari ule wa 10 ndipo tuende tusome pamoja. Wangapi wamefika? Kama umefika sema amina. Aha, mmoja tu, wengine bado. Haya, sawa. Sorry, sura ya 10 mstari ule wa 9, sura ya 10 mstari wa 9. Hapo ndipo ambapo tutasoma fungu letu la kwanza na baadaye tutasoma fungu letu kuu. Inasomeka hivi, neno la Bwana linasomeka hivi. Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Imetupasa kumfanyia Bwana nini? Sikukuu. Na sisi tunapokuja katika makambi haya, tuje na mifugo yetu, kwa sababu tunapaswa kuchinja na kula na kufurahi. Tuje na watoto wetu, tusiwaache. Halo? Tuje na vitu vyetu, tutengeneze makambi. Sehemu hii ifurike makambi, na makambi yetu kwa wingi wetu itaonesha ya kwamba hata watu wa mataifa watajifunza kwetu kwamba Waadventista wa Sabato wanamfanyia Bwana nini? Wanamfanyia Bwana nini? Lakini kuna neno la faraja ambalo pia sisi tunapaswa kujifunza. Katika makambi haya nimefurahi kuliona fungu hili, fungu la Zaburi 62 mstari wa 8. Ni neno la faraja kwetu, na ametupatia wimbo uone kuleta matumaini, uone kuleta matumaini mapya Kwamba wengine wanawaza kwenye makambi, mimi nina vitu vichache, mimi nimefanya nini? Lakini kwenye makambi kwanza anasema cha kutumaini sina. Ila nani unayemtumaini? Anasema unamtumaini Bwana. Vile ambavyo amekubariki Bwana ndivyo unapaswa kuja navyo. Wewe unafikiri wana wa Israeli wote waliokuwa wanaenda kumfanyia Bwana kule jangwani sikukuu, wote walikuwa na ng'ombe, wote walikuwa na mbuzi, wote walikuwa na kuku? Kila mmoja alienda kwa mbaraka wake aliyobarikiwa na Bwana. Wengine walikuwa na watoto wawili, wengine walikuwa na watoto watano, wengine walikuwa na watoto 10, lakini walikwenda nao. Hivyo hivyo hata katika mifugo walikuwa wamebarikiwa hivyo hivyo. Hivyo basi anasema sisi tumtegemee nani? Bwana. Tumtegemee. Na ndipo tunakuta kwamba hata moto wetu unasemaje? Nitakwenda nikimtumaini nani? Nitakwenda nikimtumaini nani? Achana na mambo yote ya huko nyumbani. Sasa tambua ya kwamba unakuja kwenye sikukuu ya makambi na uje na furaha na ukiwa na tumaini ndani ya moyo wako, ukimtumaini nani? Bwana. Hebu mmoja aweze kutusomea hiyo Zaburi 62 mstari wa 8.
Neno la Bwana linasema, enyi watu, tumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake.
Ndiyo.
Mungu ndiye kimbilio letu.
Amina. Nyinyi watu mtumainini nani? Siku hata wakati huu wa makambi mumtumaini nani? Acheni nyumba zenu, Bwana atazilinda. Tumaini kwamba Bwana atailinda biashara yako. Siku hizi ambazo ni sikukuu, njoo katika kambi, rafiki. Usijali kuhusu nyumba yako. Ni kweli katika mtaa wako kuna waizi wengi, lakini ukijenga tumaini kwa Bwana, nyumba itafanyaje? Italindwa. Biashara italindwa. Hautapoteza wateja, bali Bwana atakubariki. Tuje kwenye makambi tukimtumaini Bwana. Tena anasema kwamba mioyo yetu tuifunue mbele zake, tujiweke wazi, sisi ni watoto wake. Hivyo siku zote tumtumaini Bwana. Ninawasihi kwa neema ya Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, tuhudhurie katika makambi. Tukawaalike rafiki zetu ambao leo hawajaweza kufika, kesho tuanze pamoja nao katika makambi yetu, tujifunze pamoja nao katika makambi yetu, tumfurahie Bwana kwa mwaka mzima ametulinda. Tumetoa nini kwake? Hakuna kitu chochote tulichotoa. Hivyo tuje na mioyo ya shukurani, tukimshukuru, tukisema Bwana, hakika tumekuona. Kwa mwaka mzima tuliugua, umetulinda, hatimaye tumefika makambi. Wengine wamelala mauti, lakini wewe umetulinda tena umetuleta katika siku za vibanda. Ndugu na wapendwa, tunaanza kusherekea leo rasmi katika eneo hili la Matondo, na hivyo kwa maneno hayo machache ninasema ya kwamba sasa kambi letu rasmi tunalifungua siku ya leo. Tumshangilie Bwana. Hamjasikia. Ninasema ya kwamba sasa kambi letu siku ya leo tumelifungua rasmi. Tumshangilie Bwana. Hebu tusimame hata tupungiane mikono. Amina, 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 amina. Bwana awabariki. Tusimame na wimbo wetu ule ambao tuliuimba. Tutaimba beti moja na chorus, na baada ya hapo katibu wetu wa mtaa Na mzee wetu wa kanisa la Matondo.